Weka, alafu walikuwa wanawasha moto. Maanake ule moshi unavyoenda juu, kuna namna ambavyo ulikuwa ukiutazama unaona kabisa Mungu, kwa sababu kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa ni wa papo kwa papo, sio kama sisi kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya kuna rehema na rehema. Agano la Kale lilikuwa kinaga rehema na rehema. Mungu ukimkosea akiadhibika anaachia adhabu. Mungu kama umemuudhi anakueleza kabisa umeniudhi kwenye Agano la Kale. Ukimtolea sadaka majibu yake yalikuwa ni hapo kwa papo, sadaka yako nimeipokea, sadaka yako sijaipokea. Sasa amemchukua sadaka kule mwanzo nimekwambia usiandike kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu kwa njia ya sadaka. Akamwagiza Ibrahimu, nataka unitolee sadaka ya mwanao wa pekee Isaka. Kwa nini Mungu alimjaribu Ibrahimu? Kwa nini Mungu alimjaribu Ibrahimu? Mungu alichokuwa anahitaji akifahamu kwa Ibrahimu ni moyo wa Ibrahimu, kama upo kwa Isaka au uko kwa Mungu. Isaka alikuwa ni tokeo. Ibrahimu alikuwa na shida muda mrefu ya mtoto, alafu Mungu akampa Ibrahimu mtoto. Na kama Ibrahimu hajapata mtoto, Mungu na Ibrahimu walikuwa ni marafiki ambao hakuna mfano. Hakuna mtu ambaye alikuwa na rafiki na Mungu kama Ibrahimu. Na ndio maana Ibrahimu akawa anaitwa baba wa imani. Ibrahimu alikuwa anaongea na Mungu face to face. Ibrahimu alikuwa ndo asili ya agano. Nimesema asili kwa maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Na ndio maana tukianza kuomba hapo tunasemaga Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Ibrahimu. Maana ni agano ambalo Mungu alikuwa na Ibrahimu. Kwa urafiki wa Ibrahimu na Mungu ulikuwa ni kiwango cha juu kabla Isaka hajatokea. Baadaye Isaka akatokea kwenye ile familia. Mungu akataka kujua, je, urafiki wangu na Ibrahimu ulikuwa ni kwa sababu ya uhitaji wa Isaka au ni nini? Ngoja nimpime. The same kipindi kile ambacho ulikuwa hauna kazi, ulikuwa una shida kwenye hii madhabahu. Baada ya Mungu kukupa kazi, urafiki na Mungu umeisha. Wewe na kazi ndio mmekuwa marafiki. Mungu anataka kujaribu kazi au nini? Ulikuwa hauna ndoa, ulikuwa ukosi vipindi vya dini wewe, ulikuwa ukosi. Ulikunywa hadi mafuta ya upako kipindi huna ndoa. Nini ukula wewe? Keki ya upako umekula. Nini ujala? Vitambaa vya upako unavyo. Nini ukufanya? Picha za watumishi unazo pale nyumbani kwako, mwangalie, ukipata shida niangalie mimi nitakuona unazo. Kipindi ulikuwa huna ndoa. Ulivyopewa tu ndoa, niko busy, kazi zimenibana, biashara imenibana, kwenye semina hatujakuona hata siku moja. Nini? Nimechoka. Hey, nimechoka. Ulimwengu umenisonga na mambo mengi. Okay. Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka nikujaribu. Je, Isaka anaweza akanizuia mimi na wewe tusiwe na fellowship? Mungu anauliza kile alichokupa hicho, ile biashara yako aliyokupa, unaweza ukaifunga lisali moja ukaenda kwenye vipindi vya dini, una uwezo huo? Mara moja tu kwa wiki, siku saba zote nenda kafungue. Ile siku moja tu kuanzia ile saa 10 mpaka saa 12, mimi ndo nimekupa, mimi ndo nimejua umepataje pataje. Hebu unaweza? Ibrahimu, namtaka wewe mtoto wako nitolee sadaka. Angalia jamaa, ndio utaona urafiki wake na Mungu ulikuwaje. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali. Ina maana ulikuwa ni mwendo wa siku tatu, jamaa wanatembea kwenda kumtolea Mungu sadaka. Ibrahimu na vijana wake wawili, kuna kuni na kuna Isaka. Mwendo umeenda siku ya kwanza. Hivi ushakujiuliza kwenye moyo Ibrahimu alikuwa anawaza kitu gani na Mungu? Wameenda siku ya pili, wameenda siku ya tatu. Ibrahimu akapaona mahali ambapo ameelekezwa, akatoa sadaka. Angalia kilichotokea. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, Na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye. Mtoto kabeba kuni, ajui kwamba zile kuni yeye ndo sadaka. Mtoto alikuwa hajui kama sadaka ndo yeye. Angekuwa anajua huyu kiumbe kwamba yeye ndo sadaka, na alistuka baadaye njiani, lakini akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Angalia mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo,